Bismillah. Ndugu waandishi wa habari, nyote mnafahamu ya kwamba tuna mchezo wa mwisho wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya timu ya CS Constantine. Mechi yetu ni tarehe 19 kwa maana siku ya Jumapili, na ni mchezo muhimu sana kwa upande wetu kwa sababu tunahitaji kushinda. Yupo mtu anaweza akajiuliza kwamba kama tayari mmeshafuzu kwenda robo finali, kwa nini muwekeze nguvu kubwa? Ukweli ni kwamba bado kazi hatujaimaliza. Ndo kwanza tuko asilimia 60 kwa maana ya kufuzu, asilimia 40 kuongoza kundi inapatikana katika mchezo wetu wa kesho kutwa dhidi ya CS Constantine. Kuongoza kundi sisi kwetu ni jambo la maana sana. Kuongoza kundi kwetu sisi Simba Sports Club ni kipaumbele chetu tangu tunaanza mashindano haya. Siku anapanga draw CAF, tukasema ya kwamba kundi hili sisi Simba Sports Club tunastahili kumaliza wa kwanza, na hatukuwa na sababu yoyote ya kumaliza wa pili katika kundi hili, na hatukuona timu yoyote ya kuizuia Simba Sports Club isimalize wa kwanza katika kundi hilo. Kwa hiyo kuanzia mechi ya kwanza dhidi ya Bravos hapa Dar es Salaam tulikuwa tumeshaweka dhamira ya kwamba, na dhamira lazima uitimize shekhe, eh? Tulikuwa tumeshaweka dhamira ya kwamba tunatakiwa kuongoza hili kundi. Tumefanya kazi kubwa mpaka hii leo tuna pointi 10 na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo tunakwenda sasa kukamilisha dhamira yetu ambayo ni kuongoza kundi. Tunaongozaje kundi? Kwa kupata ushindi siku ya Jumapili. Lakini sio nyepesi kama ambavyo tunafikiria, ni ngumu vibaya mno. Mpinzani wetu na yeye naye ana dhamira na lengo kama letu la kutaka kuongoza kundi, na yeye ana faida zaidi, kwa maana akipata sare tu tayari anakuwa ameongoza kundi. Sisi tunahitaji kupata ushindi tu ili tuongoze kundi. Kwa hiyo sio rahisi, ni vita, ni vita kubwa kweli kweli, na sisi tuko tayari kwenda kupigana vita hiyo na hatimaye tufanikiwe kuongoza kundi. Kwenye kupambana kutafuta ushindi ziko njia nyingi, lakini njia kubwa wapo ni njia ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu unapoenda kumuomba lazima utangulize kitu kwake, kwa maana ya kutoa sadaka. Na hii leo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tumekuja hapa katika kituo cha Sinza Islamic Center. Nipatie raha kukariri hiyo. Kituo cha Sinza Islamic Center hapa Sinza, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuja kutoa sadaka yetu ikiwa ni kafara kumwelekea Mwenyezi Mungu. Tunamuomba atujalie tupate ushindi. Vijana waliopo hapa wanaohitaji, na sisi tukasema wacha tukaungane nao kwa kuwapelekea kile ambacho wanakihitaji. Hakiwezi kumaliza shida zao moja kwa moja, lakini walau na sisi tumetoa mchango wetu kwenye ukuaji wao, tumetoa mchango wetu kwenye uendeshaji wa kituo hiki cha Sinza Islamic Center. Na tunatoa rai kwa makampuni, kwa mataasisi, hata kwa mtu binafsi, tuvielekee vituo hivi kwenye kuvisaidia. Hawa ni vijana, hawa ni watoto ambao wanahitaji sana msaada wetu. Sisi ndio walezi wao, sisi ndio wazazi wao, sisi ndio baba na mama zao. Kwa hiyo hatuna budi kuwaangalia kwa jicho kama lile ambalo tunawaangalia watoto wetu nyumbani. Tusiwafanye wajisikie unyonge, tusiwafanye wajione kama hii dunia wao ni wapweke. Tuko wengi sana wenye uwezo, tujitahidi kwa tunavyoweza kuwashika mkono vijana hawa, kuwaunga mkono walimu na wazazi ambao wanawalea kwenye vituo hivi ili kuwapunguzia mzigo mkubwa. Na sisi Simba Sports Club tunatoa sadaka hii kwa nia moja ya kumuomba Mwenyezi Mungu atufanyie pesi katika mchezo wetu wa Jumapili, twende tukamfanye vibaya CS Constantine, na tuna imani tutamfanya kwa hii sadaka ambayo tumeitoa hapa, hii zawadi ambazo tumezileta hapa, tunaamini kabisa Mwenyezi Mungu atatujalia tutatimiza malengo yetu ya kumfunga CS Constantine. Nichukue nafasi hii kuwashukuru Sinza Islamic Center.
Kwa kutupokea na kukubali kupokea ugeni wetu na zawadi zetu, lakini kwa kipekee kabisa ni shukuru Mo Dewji Foundation kwa kuungana na Simba katika matukio mbalimbali ya kutoa misaada kwa jamii mbalimbali ambazo zina uhitaji. Na nichukue nafasi hii kuwaambia Mo Dewji Foundation ya kwamba wasituchoke. Simba tunao wadau wengi ambao wanatutegemea, hivyo kila tunapogonga hodi kwenye ofisi za Mo Dewji Foundation basi msisite kutupa, twende tukawape wadau wetu. Na nyinyi ni matajiri mno Mo Dewji Foundation. Kwa hiyo kila tunapokuja kuomba mtupe kwa maslahi mapana ya kuwafikia jamii, na Mwenyezi Mungu atufungulie milango yetu, twende tukafanye vizuri. Na mwaka huu niwaambie wadogo zangu wa Sinza Islamic Center, breki kitoka robo fainali ni fainali insha Allah. Asanteni. Karibu.